Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Tumeitana hapa kupeana taarifa kuhusiana na mambo ambayo yameanza kujitokeza huko barabarani ambayo ni kinyume cha sheria. Siku za hivi karibuni kumeibuka mtindo ya baadhi ya wamiliki wa vyombo vya moto wakiwa madereva kufunga ving'ora na kimulimuli kinyume cha utaratibu. Tunaelewa kabisa katika sheria zetu za usalama barabarani, gari au pikipiki ni vyombo vya moto vinavyotumika barabarani, na kwa umuhimu wake ving'ora hufungwa kwa mujibu wa sheria katika vyombo hivyo. Hivyo basi kwa mtu yoyote ambaye atafunga king'ora au kimulimuli kinyume na utaratibu, huyo kuanzia leo gari lake litakamatwa na kuchukuliwa hatua kali kabisa kwa kufanya matendo ambayo hayaruhusiwi barabarani. Magari ya dharura pekee yakiwemo ambulance, fire, magari ya polisi pamoja na yale magari yanayoongoza misafara ya viongozi, hayo ndio yataruhusiwa kufungwa vimulimuli na ving'ora, vimulimuli pamoja na ving'ora. Kinyume cha hapo, mtu yoyote ambaye atakuwa anafanya kitendo hicho cha kufunga king'ora au kimulimuli atachukuliwa hatua kali, ikiwemo kupigwa faini, kushtakiwa, lakini kabla hapo atatakiwa kuking'oa au kukiondoa king'ora chake. Sasa nichukue fursa hii kuwataka wote wale ambao wamefunga ving'ora, vimulimuli kinyume cha utaratibu kuviondoa wenyewe mara moja kuanzia leo hii, kwa sababu baada ya tangazo hili operation kali nchi nzima itaendelea, na nawaagiza ma RTO wote, wakuu wa usalama barabarani, wakuu wa usalama wa wilaya na vikosi vyote vya polisi kuyakamata na kuyazuia magari yote ambayo yamefungwa ving'ora na vimulimuli kinyume cha utaratibu. Na baada hapo huyo mmiliki na dereva gari apelekwe polisi ashtakiwe, na kabla hajaachiwa gari lake ahakikishe kwamba limeng'olewa kimulimuli hicho mara moja. Lakini alkadhalika ni kosa kisheria kwa magari kuongezwa taa zenye mwanga mkali. Tumeona baadhi ya magari yanafungwa taa au spotlight kinyume na utaratibu wa mtengenezaji wa gari hilo. Spotlight na mataa mengine yote ambayo hayaruhusiwi au hayakuwepo na mtengenezaji wa gari hilo, hatuyapi nafasi jeshi la polisi. Tutakamata magari yenye taa za ziada na baadaye tutaleta polisi na tutaziondoa taa hizo, na wamiliki vile vile watachukuliwa hatua. Sambamba na taa, lakini tunaona sasa hivi barabarani baadhi ya magari yamefungwa stika au yamewekwa stika katika taa zao, taa za mbele na taa za nyuma, kwa nia kubadilisha mwanga wa taa. Na wenyewe hizo stika ziondolewe sasa hivi kuanzia muda huu, iwe imefungwa nyuma au mbele. Kuna watu wameweka stika nyekundu, wengine stika za blue kwenye headlight, na mwisho wa siku gari ikitembea huwezi kujua inakwenda mbele au inarudi nyuma. Au wameweka stika kule nyuma kiasi kwamba gari ikifunga breki huwezi kuona kwamba gari imefunga breki au la. Kwa hiyo magari yote ambayo yana taa za namna hiyo ziondolewe, vinginevyo na yenyewe yatakumbwa katika msako huu ambao tuanzisha sasa hivi. Juzi juzi katika hatua nyingine tulizungumza na wenzetu wa shirika la viwango Tanzania TBS pamoja na watengenezaji dealers wa namba za magari kuhusiana na mtindo mpya wa kuweka namba zilizoongezwa ukubwa wake, ile font size. Huko mitaani tumezoea kuziita 3D. Baada ya kuongea na watu wa TBS wametuambia kwamba namba hizo haziruhusiwi na kamwe hawajatoa specification za namba za 3D katika sheria za nchi yetu. Na tulipoenda kwa watengenezaji waliokuwa authorized juu ya kutengeneza namba hizo, wamesema wao hawatengenezi, isipokuwa huko mitaani wako watoto na vijana na vijiwe ambavyo wanatengeneza namba za 3D. Kuanzia sasa na leo, yoyote ambaye gari yake imefungwa namba za 3D aziondoe mwenyewe, aweke namba ambazo alipatiwa kwa mamlaka kule ya TRA na yule na authorized dealer ambaye alikata namba hiyo na kumruhusu kufunga namba ambayo ni halali kisheria. Namba zenye 3D hazitakiwi na hazipaswi kuwepo, na ambayo tutamkamata ameweka namba iliyoongezwa size 3D hatumpi nafasi. Namba zile zinasababisha kamera zetu za madeni na za usalama barabarani zishindwe kukamata vizuri, lakini hata muonekano wake Hauwezi kuiona vizuri mpaka gari isogee karibu, lakini hali kadhalika kuna engo au kuna sehemu ukisimama huwezi kuisoma vizuri namba ile ya 3D. Kwa hiyo 3D ni marufuku, na wale ambao wanazitengeneza na kuzitembeza ni marufuku kutembeza namba za 3D kwa sababu tuna imani na wenyewe pia watajihusisha na uhalifu wa aina nyingine kwa kuwatengenezea watu namba za namna hiyo. Sambamba na namba za 3D, sasa hivi mitaani kwetu kuna magari yamefungwa namba nyeusi, hatujui ni za Tanzania, ni za India, ni za Botswana. Kila mtu anaamua kuweka namba anazojua yeye. Tutaruhusu namba zile ambazo mamlaka zetu ziko nazo, namba ambazo TRA imeziruhusu au mamlaka za usajili imeruhusu ndio pekee zitakazoruhusiwa. Na kama unataka kufunga namba nyingine, wasiliana na mamlaka husika ili tuweze kuona namba hizo ni za namna gani ambazo utaruhusiwa kuzifunga. Kwa hiyo taasisi ya umma au mtu binafsi, sisi kwetu jeshi la polisi tulikuwa na baadhi ya magari na yenyewe yalifungwa namba nyeusi, tumeshazitoa na sasa hivi utaziona tena barabarani. Kwa hiyo taasisi yoyote ambayo inataka kuwa na namba ambayo yenyewe sio ya Tanzania, waende kwenye mamlaka husika kwa msajili, aeleze sababu ni kwa nini anatumia chassis number, ni kwa nini hataki kutumia namba za Tanzania. Vinginevyo hiyo gari tutaikamata na kuizuia kwenye kituo cha polisi mpaka itakaposajiliwa kwa namba za nchi yetu. Hiyo ni kwa mambo ya namba za magari. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niseme kwamba kwa kifupi, ving'ora, vimulimuli kwenye magari ambayo hajaruhusiwa kisheria ni marufuku. Narudia tena, ni marufuku, na wote waliofunga vifaa hivyo wakaviondoe mara moja sasa hivi. Na wale ambao wamefunga namba za ziada ambazo haziruhusiwi nchini kwetu, na wenyewe wakaziondoe namba hizo, ziwe nyeusi, ziwe za blue, chassis number, na kama kuna dharura yoyote wawasiliane na mamlaka husika. Taa za ziada kwenye magari ikiwemo vimulimuli kwa magari ambayo hayaruhusiwi, na vyenyewe viondolewe mara moja, vinginevyo tutawashtaki.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.